Leo ni Dar es Salaam na tunaye John Mathias. Wiki iliyopita nadhani au kama wiki mbili zilizopita tulifanya mwandishi wa Jambo katika barabara ya Mlalakuwa, moja kati ya barabara ambazo zilikuwa zina changamoto kubwa sana. Yaani ukipita pale lazima tu useme kwani huko hamna viongozi jamani?
Hapa vipi inakuwaje?
Au watu wa huku wakoje? Barabara ilikuwa mbaya sana.
Eh.
Kwa kutokana na kile ambacho alikifanya John Mathias pale, leo tunaona matokeo na kama kawaida tunafanya kabla lakini hata baada. John Mathias yupo katika barabara hiyo ambayo baada ya kuripotiwa kuwa mbaya sana sasa imeanza kufanyiwa marekebisho na yupo tayari kutufahamisha. John Mathias, habari za asubuhi, karibu katika JAMBOTANZANIA.
Naam, barabara kabisa. Zaituni Hamisi, habari ya asubuhi. Sisi tumeamka salama na kama kawaida, JAMBOTANZANIA, mwandishi wa Jambo, tuko mtaani. Ilikuwa Agosti 16 ya mwaka 2022, mwaka huu ambapo TBC1 kupitia JAMBOTANZANIA ilibisha hodi hapa na kushuhudia ubovu wa barabara, lakini sasa hii leo tumebisha hodi tena hapa na kukuta mabadiliko ambayo tayari baada ya kuripoti ubovu wa barabara marekebisho yameanza hapa. Wananchi wa mtaa huu wanao mengi ya kutueleza baada ya mtaa huu ama barabara ambayo ina mtaa huu wa Mlalakuwa wenye wakazi zaidi ya 19,000 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Sasa mabadiliko yameanza kufanya kazi. Hii ni mchango mkubwa wa TBC1. Tuzungumze na wakazi wa mtaa huu watueleze pengine shukrani zao zikoje baada ya kuanza kwa ujenzi wa barabara hii. Habari ya asubuhi, na watuambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa George Joseph Guzo. Mimi ni dereva bodaboda wa mtaa huu.
Kwa kiasi gani barabara hii ilikuwa kero kwako?
Ilikuwa kero sana, lakini tunashukuru serikali kwa zoezi hili waliolianza. Ni zoezi zuri kwa sababu kidogo sio kama mwanzo. Hii njia ilikuwa inatumika kama bonde, maji yanapita, lakini kwa sasa hivi kidogo unaona vifusi vimemwagwa, bado tu kushindilia na marekebisho madogo madogo. Lakini pia kuna zoezi moja ambalo bado sijaona kama watapitisha wapi, kwa sababu hii pia ilikuwa inatumika kama mtaro. Mitaro inatakiwa aendelee kuitanua barabara, wachimbe mitaro, lakini kwa hili zoezi walioonyesha kidogo inaonekana kama zoezi ni zuri, lakini bado yani inatakiwa barabara watanue na mambo kama unavyoona barabara ni nyembamba, inatakiwa mitaro. Kwa hiyo kama haina mitaro bado itakuwa pia ni adha kwa upande wa wananchi.
Naam,
Tunashukuru kwa walichokifanya.
Naam, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni asubuhi la mapema na wakazi wa mtaa huu tayari wapo kwenye shughuli zao mbalimbali. Tuungane naye hapa mkazi mmoja ambaye yeye anajishughulisha na shughuli zake mbalimbali. Mfanyabiashara yeye ni yupo katika bucha yake hapa. Tuweze yeye biashara hapa na barabara hii ilikuwa adha kwa kiasi gani kwake? Habari ya asubuhi, na tuambie unaitwa nani?
Salama, mimi kwa jina naitwa Martin Peter.
Kabla ya kuanza urekebishaji wa barabara hii ilikuwa adha kwa kiasi gani, na wewe ni mfanyabiashara unauza nyama hapa?
Hii barabara kweli ilikuwa ni mbaya sana toka muda mrefu sana, ila kwa sababu ya viongozi tu ndio walikuwa wanachelewesha, ila sababu nampongeza sana mwenyekiti wa sasa hivi, amefanya juhudi kubwa sana mpaka kutengeneza hii barabara, kwa sababu yeye ndo naona alikuwa na hangaika hangaika na mibarua huko anapeleka huko ngazi za juu, na kweli wamemsikiliza, kweli barabara inatengenezwa. Kwa hiyo hii barabara tu ni uongozi ndio ulikuwa unasumbua, lakini kwa sasa hivi tunashukuru mwenyekiti aliyopo sasa hivi kidogo anafanya kazi.
Naam, nikushukuru sana.
Nashukuru. Nashukuru.
Naam, moja kwa moja baada ya kazi wa mtaa ulize mwenyekiti wa mtaa huu wa Mlalakuwa, mwenyekiti Sulemani Masare, habari ya asubuhi.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, habari ya asubuhi ni nzuri. Kumekucha. Kama unavyoona kazi inaendelea.
Hongera kwa kazi, maana wananchi wako wanakupongeza.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, serikali imesikia kilio cha wananchi. Pia napenda nichukue nafasi hii kushukuru pia kwa mwanzo wa marekebisho haya ya barabara yetu hii ya Tingisha. Kiukweli ilikuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo sina budi kuishukuru serikali kwa kuweza kusikia kilio cha wananchi na kuweza kurekebisha barabara hii kwa njia ya kifusi, licha ya kuwa kiu ile ya wananchi bado haijafikia.
Kwa maana kwamba barabara hii ni muhimu sana. Barabara hii haina ukubwa sana, ukubwa wake tu ni wa kilomita 0.98, ambapo kama serikali tunaiomba iweze kuirekebisha barabara hii katika kiwango cha lami au zege, kwa maana kwamba barabara hii inahitaji mitaro. Bila mitaro barabara hii kiukweli itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo imani yangu kupitia diwani wetu wa kata ya Makongo Mheshimiwa Rugasila ambaye ni naibu meya, kilio hichi atakisikia na kuweza kuifanyia kazi zaidi barabara hii tuweze kufanikisha kuweza kupata katika kiwango cha lami au zege.
Marekebisho haya yatachukua siku ngapi hapa?
Marekebisho haya hatachukua muda mrefu sana, nafikiri ndani ya mwezi huu marekebisho yatakuwa yameshakamilika. Kwa hiyo niombe tu wananchi wawe wavumilivu kwa hii usumbufu hapa na pale, kwa maana kwamba haya ndio maendeleo yenyewe. Kwa hiyo wavute subira, basi kila kitu kitakaa sawa.
Ni kiasi gani cha pesa pengine kinaenda kuwekezwa katika barabara hii na hatimaye kubadili taswira ya mtaa huu wa Mlalakuwa?
Kwa mujibu wa mkandarasi ambaye ameripoti, ziko barabara tatu ikiwemo na hii barabara ya Tingisha ambapo zaidi ya shilingi milioni 300 na change kidogo zinaenda kutumika katika kurekebisha barabara hizi za mitaa.
Una nini cha kuambia wananchi wako wakati huu ambao marekebisho yanafanyika, kuendelea kuwa wavumilivu?
Wananchi wawe wavumilivu, lakini pia waepuke kumwaga maji ovyo, kwa sababu kumwaga maji ovyo katika barabara hii ni kuendelea kumkwamisha mkandarasi. Kwa hiyo cha msingi tu ni kutoa ushirikiano kwa mkandarasi na kile ambacho kinachoweza kufanyika hapa basi tuweze kukilinda kwa maslahi ya taifa.
Naam, ni kushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana, nikushukuru pia.
Naam, mtazamaji wa TBC1, awali ilikuwa nzuri, kulikuwa na hali ya matope, lakini mambo yanaenda kubadilika baada ya wakala baada ya uongozi wa mtaa huu wa Mlalakuwa kwenda kuibadili taswira ya mtaa huu kupitia miundombinu yake, kupitia wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA. Sasa kazi imeanza rasmi. Ni baada ya shirika la utangazaji Tanzania, shirika kubwa, kufika hapa hapo Agosti 16 na kutoa ripoti kuhusiana na ubovu wa barabara hii na wakazi wa mtaa huu kuzungumza kuhusiana na adha ambayo walikuwa wakiipata, lakini sasa mambo yakibadilika, lakini kubwa akisema mitaro isisahaulike kwa kwenda kuleta kuepusha ambayo pengine inaweza ikawa kero tena baada ya kukamilika kwa barabara hii, lakini sasa ni shukurani zikienda kwa uongozi wa mtaa huu. Waswahili wanasema ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia ndani ucheze. Nami nijaribu kuonja utamu wa barabara hii hali ilivyokuwa awali na sasa mabadiliko yanavyoenda kubadilika. Bwana vipi?
Safi kwema.
Barabara ilikuwaje?
Barabara kwa changamoto sana.
Sasa
kidogo tunashukuru Mungu. Mwenyekiti wetu serikali za mtaa kilio chetu amekisikia sikia kidogo. Ndio hivyo afadhali kidogo.
Kwa hiyo mambo yanabadilika hapa
Mambo unajua tena asubuhi unaona kidogo kunavyokucha unaona kabisa dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo tunaona kabisa hapo kweli kuna kitu kinafanyika.
Naam. Kuna kitu kinafanyika. Mpaka hapo mimi sina la ziada kwako Zaituni Hamisi kuendelea na JAMBOTANZANIA. Mimi ni John Matias.
Sawa, John Matias, bila shaka safari yako inaishia hapo hapo, maana hujavaa hata kofia ngumu na unaelekea barabarani.
Nataka nimwambie John bwana,
Akiwa anashangilia barabara mpya, lakini usije ukatuletea Hajaenda mbali, kaishia pale.
safari yake sana haijaenda mbali. Hofu yangu ni